Kuna tense inaitwa present continuous tense, wakati uliopo unaoendelea. Ni wakati ambao tunatumia kuzungumzia vitu ambavyo vinatokea muda huo unaoongea, right? Mtu akisoma hii tense anaanza kutumia vitenzi ambavyo kiasili haviwezi kukaa kwenye hiyo tense, right? Tuangalie leo ni vitenzi gani ili uache kuvitumia na uache kuzungumza kitu ambacho kinafanana na Kiingereza. So kitenzi cha kwanza ni love. Love hii ni maarufu. Love haikai kwenye present continuous tense, right? So ukimwambia mtu nakupenda au mwambie I am loving you, unamwambia I love you, right? Hii ni maarufu, kila mtu anaitumia. Tuangalie mengine, labda know. Know haikai kwenye present continuous tense hata kama unazungumzia wakati uliopo. Kwa mfano ukimwambia mtu najua, umwambie I am knowing. Kingine ni like, hauwezi kusema I am liking. Kingine labda ni remember. Hauwezi kusema I am remembering that dude, man, he was really troublesome back then. Hausemi hivyo. Understand pia haikai kwenye present continuous tense. Ukimwambia mtu nakuelewa au mwambie I am understanding you, hapana, unamwambia I understand. Hear haikai kwenye ING. Kuna siku nilikuwa naongea na mtu kwenye simu, ananiambia yes I am hearing you. Lakini pia mean haikai kwenye present continuous tense, right? Ukimwambia mtu namaanisha au mwambie I am meaning, hapana, unamwambia I mean. See pia haikai kwenye present continuous tense. Labda kwa mfano unasema I am at Kariakoo here, I'm seeing Juma. Hapana, unasema tu I see Juma. Hayo ni baadhi tu ya matendo ambayo hayakai kwenye present continuous tense. Mimi naitwa Mtumba, karibu.